Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Jamani, mambo vipi? Leo ni siku nzuri sana, natamani kuzungumza na nyie vitu vingi, lakini bwana, kuna kitu cha ajabu sana hapa nimeongea na simu moja ikanipa maumivu. Kwa hiyo natamani niongee na wewe unayenitizama, usije ukakumbwa na hili ambalo limemkumba huyu ambaye amezungumza na mimi. Kuna bwana mmoja kaibiwa, na kaibiwa hela ndefu sana. Yaani iko hivi, kuna watu wanajifanya ni waganga wa kienyeji, lakini wengi ni matapeli. Ogopeni sana matapeli. Kuna watu fulani wametoka mkoa fulani wakaenda mkoa mwingine, wakakutana na bwana mmoja. Yule bwana aliunganishwa na hao jamaa kupitia mke wake, na mke wake alifahamishwa na mtu mwingine, yaani kakacheni fulani hivi. Kwa hiyo yule jamaa aliyeunganishwa na hao waganga ni mtu ambaye kidogo kipato kiko vizuri. Jamaa kaibiwa zaidi ya milioni 60. Kwa hiyo natamani unisikilize ili lisikukute. Kilichotokea ni kwamba wale jamaa wamekuja kutoka ule mkoa wakaja mkoa ambao huyo jamaa yupo, wakamwambia tukifika tukute umenunua Zesta. Zesta mnaijua jamani, ile ya mkate jamu. Ile imeandikwa Zesta. Si wengi mnaijua eh? Kwa hiyo wanachokifanya hawa watu, wanakwambia nenda kaoge, walimwambia nenda kaoge, alafu jifukize, alafu nuia mambo yako, omba mizimu yote ikuletee yale madude uliowekewa mwilini, yaliyotegeshwa nyumbani kwako, yaingie yaondoe ile dawa mle ndani ya mkate, alafu yaweke yale madude ambayo yako kwenye mwili wako. Wale jamaa wanachokifanya, wanakwambia nunua ile kopo. Ukilinunua lile kopo, wanalileta pale, watalifanya fanyia wanachotaka kufanya, walivyomaliza kufanya hao waliofanya, wakamwambia, yani lazima wakwambie either ugeuke au ufanye nini. Kwa hiyo ili kopo ambalo wao wameshalitoboa huku wakajaza yale matakataka, wanakuwa wamelificha. Kwa hiyo ili uliloleta wewe wanakwambia yeye umeridhika, yeye ndio yenyewe. Sasa chukua hiyo hapo. Unapogeuka kuchukua, yeye anachukua hii anaweka, anachukua ile la kwako anaweka huko. Tayari huku ndani amejaza maujinga. Kwa hiyo akampa huyu bwana akamwambia kaoge, jifukize, nuia, ongea vitu vyote unavyoweza kuongea. Baba wa watu amepigwa. Kwa sababu alivyoenda kuoga, alivyorudi akaambiwa sasa kalale na hilo na hiyo kopo. Kesho asubuhi unuie, uamke, ufungue mwenyewe. So unajua ile unafungua tu hapa juu puch, afu unararua, afu ndo unaanza kulia mkate. Kwa hiyo alivyofungua hajui kama huku lilishachanwa ni fake. Kwa hiyo amefungua pap, kule ndani kakutana na vitu maridadi kabisa. Irizi, mashanga, sijui manini, vitu vinapumua, vya uongo na vya ukweli. Yaani mle ndani kakutana mpaka na kidawa kama hiki jamani, hiki ambacho mimi ninawapa watu kwa ajili ya kwenda kutibu mifupa, kakutana nacho kaambiwa paka. Karibu na hisi kata hao waganga sijui kama hawajanunua hichi kitu hapa kwangu. Kapaka. Kaambiwa umeona? Umeisha. Kwa hiyo unatakiwa ununue mafuta ya ngamia, unatakiwa mafuta sijui ya nini, wanyama wakubwa. Kwa hiyo kupata hayo mafuta ni milioni 60. Alivyoviona kule kwenye lile kopo, ameenda amevuta milioni 60 akawakabidhi. Kuweni makini, hela inatafutwa kwa shida. Hela sio mchanga ndugu yangu. Nimemwonea huruma sana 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 huyu baba. Pressure imepanda, ni kwamba hajiwezi, na baada ya kujua kaibiwa, lakini kabla ulikuwa huwezi kumwambia chochote. Anakwambia nimeona kabisa moto, nimeona sijui kitu kinapumua, nimeona vitu vinanichekea, nimeona mashanga, nimeona vitu vimeandikwa majina yangu. Ni utapeli. Kuweni makini sana na hawa watu wanaojiita waganga. Wengine ni matapeli. Sio kila anayejiita mchungaji kweli anajua kwenda magotini pa Mungu. Wengine ni matapeli tu. Naomba tuwe makini. Anyway, tuendelee na mengine. Nilikuwa nataka tu niwaambie hilo ili muweze kujua kinachoendelea. Watu wanapigwa hela zao za mafao zile wanapokuwa wamestaafu. Yale mafao mtu anapigwa yote Yote. Kuna watu wanauza viwanja feki wanakuibia. Kuna watu ndio hao wanakuibia. Mwingine aliambiwa peleka hela hizo ulizopewa mafao zikabadilishwe, kaibiwa zote. Kwa hiyo jaribu kuongea na mzazi wako ambaye anastaafu, asije akakutana na hizi mbambamba. Okay, niko ofisini, tunazungumza mengi yanayohusiana na bidhaa zetu. Umeona hii eh? Hii. Unakutana na mtu anakwambia hii yani ngoja isipotoa moshi hujalogwa. Ikitoa moshi umekwisha. Kama hujawahi kuona hii dawa inatoa moshi, unapigwa. Utaibiwa. Watu wanatumia mbinu nyingi sana kuiba hela za watu. Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka. Yaani unakuwa umemtibu na ile ni gari kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa. Ya, mambo vipi unayenifuatilia hapa, niko kwenye maduka yetu ambayo tunauza vipodozi lakini pia tunauza chakula. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kujua huu uji unafanya nini na unatengenezwa na nini. Huu uji unaleta afya kwa mgonjwa, kwa mtoto na kwa mjamzito. Kwa nini unaleta afya? Kwanza unaongeza sana hamu ya kula. Lakini pia kuna wengi wanatamani kujua unga huu unatengenezwa kwa kutumia nini. Ukiuangalia hivi, hata unapopika jikoni, yani unachemka kama uji wa ulezi, lakini hauna ulezi. Huu ni unga ambao umetengenezwa kwa kutumia majani, magome ya miti, mizizi, mahindi lishe kidogo na ngano. Kwa hiyo ukiangalia unga wetu kwanza harufu yake ni nzuri. Ukianza kunywa wewe mtu mzima, unaweza ukatamani kuendelea kunywa kila wakati. Lakini kwa wale ambao mnaandikiwa watoto wenu wanahitaji kupata lishe, tumia huu. Lakini kama unamuuguza mgonjwa, hakuna kitu kinachouma kama kumuuguza mgonjwa anakunywa dawa halafu hapati hamu ya kula. Kwa hiyo tumia uji wetu wa Nifo Miracle Uji unaopatikana kwetu ili mgonjwa wako aweze kugain na zile dawa zisiwe zinampeleka. Ni Nifo Miracle Uji. Kuna kingine sasa, tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa. Lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Nifo Miracle Uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unayenitizama unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka kuuza, tupigie simu 0759 665555. Nifo Miracle Uji, uji wa maajabu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.